Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Hii ndio nataka nipandishe mapema.
Samata! Nakuona Samata.
Ameingia.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? E bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kukupa zile update na matukio ambayo yamekuwa yakitokea pande zile za Kigoma, ambapo siku ya jana ndiyo siku ya touchdown wanaita, yani siku ambayo Diamond Platnumz alikanyaga ardhi ya Kigoma, na ilikuwa ni siku nzuri sana na mapokezi yalikuwa ni makubwa mno, watu walikuwa ni wengi, kelele zilikuwa za kutosha. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Alivyopokelewa tu pale alivyoshuka moja kwa moja alipokelewa na ngoma za asili na pia vile vile alivalishwa kitu fulani hivi, alivalishwa kama ngozi hivi na kofia kwa ajili ya mambo ya kitamaduni zaidi. Lakini siku hii ya leo, leo ilikuwa ni siku tu ya kufanya ziara, ambapo Diamond Platnumz ni kwamba amefanya ziara katika maeneo tofauti tofauti kule KIGOMA, ambapo kulikuwa kuna project kibao ambazo alikuwa anazishughulikia na miradi mingine mingi tu ambayo alikuwa anaifanya kule KIGOMA. Na pia vile vile siku ya leo ni kwamba Diamond Platnumz alipata nafasi ya kutembelea ofisi za mkuu wa mkoa wa KIGOMA ambaye aliongozana ye Diamond Platnumz aliongozana na mastaa wenzake kwenda kumuona mwenyeji wao, lakini pia vile vile kujua ni kwa jinsi gani wataweza kushirikiana kwa ajili ya kuboresha baadhi ya maeneo ya kijamii katika mkoa huo wa KIGOMA. Kama ilivyo ada ni kwamba kama mnavyofahamu ni kwamba bwana Diamond Platnumz huwa akitembea huwaga lazima atafanya mambo fulani vya kimaendeleo. Kwa hiyo leo alitembelea ofisi za mkuu wa mkoa wa KIGOMA pamoja na mastaa wenzie aliyokuwa amekwenda nao, na mapokezi kwa ujumla yalikuwa ni mazuri tu. Na pia vile vile Tanasha pia alikuwepo kule, na watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba Tanasha bwana mbona amemweka wapi, lakini kumbe na yeye pia alikuwepo kule. Kwa hiyo Naseeb Junior na yeye pia itakuwa hii ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kabisa kwenda kule KIGOMA. Kwa hiyo mtoto wa Naseeb Abdul, namzungumzia Diamond Platnumz, yani Naseeb Junior, ilikuwa ndo mara ya kwanza kabisa kwenda kuona chimbuko la mzazi wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuwa ni experience fulani hivi nzuri sana na kila anapokwenda Diamond Platnumz pia vile vile umati wa mashabiki na watu ambao wanamkubali na kumsupport ulikuwa ukimfuata, bila kusahau pia ulinzi kiukweli umekuwa very impressive, yani ni kwamba ulinzi ulikuwa uko on point, ulinzi ulikuwa ni wa hali ya juu kiasi kwamba kila anapokwenda Diamond Platnumz alikuwa na mabodyguard wake, na pia vile vile serikali ya mkoa wa KIGOMA ilimpatia walinzi kama vile mapolisi na watu wengine kama hivyo, vifaa au tunaweza tukasema kwamba vyombo vya usalama vimeshirikiana vizuri kabisa bega kwa bega na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna ushirikiano mzuri mno kati ya serikali ya mkoa wa KIGOMA na Diamond Platnumz, au kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu yake kwa ajili ya kufanya raia na mali zao wanakuwa salama salimini. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, kama unavyoona ni kwamba usalama ulikuwa uko wa hali ya juu. Kwa hiyo ni big up kwa vyombo vya ulinzi kule mkoani KIGOMA. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, kuwa karibu na sisi, kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingine zaidi. Na ni kwamba kesho bwana ndo ile ule mkesha wenyewe wa mwaka mpya, ndipo mambo yote yana happen. Everything is going to be on fire. So dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usipitwe na update zote ambazo tutakuwa tunadondosha katika channel hii. Hii ndo East Drama. I'm your boy Pablo Montana. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, ukaandika pale east_drama utakuwa umetupata, na pia vile vile au unaweza ukaandika Pablo_Montana, the same thing, utakuwa umeipata page yetu ile ile ya Instagram. Unaweza ukaja pale ukatufollow, ukaangalia matukio yanayotokea, ukaja DM ukapiga story na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia hakikisha una like, una share na kucomment. Kwa sasa hivi naweka mic chini, lakini mizigo inazidi kuja, kwa hiyo hakikisha unakuwa Bennett na channel yetu. That's it, your boy is out.